Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi kacharuka, Mange Kimambi kacharuka kweli kweli, na anatoa matusi kweli kweli kwa sababu baada jamani, chanzo ni hii video ya Irene Uwoya ambayo kaweza kuiposti video chafu hii, video ya uchi, video ya ngono watu tunasema. Na baada ya kuposti bwana hii video, kwenye ile video bwana inaonekana kama mwanamke huyu Irene Uwoya kalala, lakini yupo hoi, yani design kama kasinzia. Kwa sasa watu wakaanza kusema kwamba huyu mwanamke kareweshwa, huyu mwanamke kapewa drugs, huyu mwanamke sijui kafanyiwa nini, amerekodiwa pasipo hiari yake. Kwa watu wanasema Mange Kimambi umekosea kuleta video kama hizi ambazo mtu alirekodiwa pasipo hiari yake. Tunataka video ambazo mtu amerekodiwa kwa hiari yake, sio kuonea watu ambao wamerekodiwa pasipo hiari yao. Najua zile, kwa sababu mwanadada huyu bwana anaonekana kwamba amerekodiwa baada ya tendo. Kwa hiyo yeye alikuwa hoi kalala. So watu wanavyomuona Irene Uwoya ni kama vile kanyweshwa labda pombe au alikuwa amelewa, amekunywa mwenyewe pombe, amelewa labda yuko hoi kitandani amelala. Alafu mtu ndo anaanza kumrekodi hivyo na nini, au either amepewa madawa amelala, alafu ndo mtu anaanza kumrekodi hivyo. Kwa watu wengi hawajapenda hicho kitendo. Sasa Mange Kimambi bwana anasoma zile comment na anaziona zile comment. Sasa amekuja hapa kuwajibu kwa kuwatolea maneno ya hatari kweli kweli. Amewatolea maneno ya hatari kweli kweli. Mange Kimambi ameweza kuposti hapo dole la kati, alafu nakuja na kusema kwamba nitoleni ujinga mimi aisee nyie. Anasema kwamba wanafiki mnaoleta comment za ushauri, mtachezea bloko wote leo. Anasema mnaongea vitu msivyovijua. Anasema hivi mimi na akili zangu kabisa nitaposti video ya mtu kareweshwa au kapewa drugs au karekodiwa against their will. Unadhani mimi ni kichaa kiasi hicho? Anasema hivi akili zenu wengine huwa ziko wapi jamani? Hivi hamuoni kabisa kageuka upande wa pili, hakutaka sura yake kwenye video. Anasema angekuwa kaleweshwa au hajui anarekodiwa, huyo anayerekodi sangemwekea kamera usoni kabisa ili tuone sura yake vizuri. Instead ikabidi arekodi tattoos and more. Anasema kwamba angekuwa kazima hajielewi, si sura yake yote ingejaa kwenye video nzima. Mnapenda kujitia wajuaji pumbavu kabisa. Either way, anasema nifikirieni mnavyonifikiria, fikirieni mnavyotaka. Anasema kama upendi nachoposti toa uchafu wako humu. Anasema kwamba sio kuleta ushauri utasema uko angaza. Anasema huku na posti chochote as long as akivunji sheria za nchi ya Marekani. Kwamba huku na posti chochote as long as akivunji sheria za nchi ya Marekani. Haya kwendra, anasema cha msingi kuweni makini na mafundi simu, maana mnawatajirisha. Eti maana mnawatajirisha. Kwa anasema leo anapiga bloko kweli kweli watu wanaotoa ushauri, watu ambao wanajifanya wajuaji. So hapa comment zimekuwa ni nyingi, akaja akasema kwamba bloko wote. Anasema kwamba kwani walitumwa, kwani uliwatuma? Anasema kwamba sijielewe, ushauri wapeleke angaza huko. Anasema kwamba mwanamke unaanzaje kutojielewa? Usipojielewa unarekodiwa ukute muni hasu. Aise kwamba mkuti muni hasu, kwamba ukuti anasema kwamba ukute muuni kaaso mpaka kula kipindi katumia pesa nyingi sana. Lazima baki na memory bwana. Jaja, watu wana comment humo kwamba ukute eti muuni kaaso kula hicho kipindi. Anasema katumia pesa nyingi sana. Kwa lazima baki na memory kwamba da sasa nimefanikisha mchongo. Mwingine akaja akasema kwamba ila Mange app jamani, unahangaika kubadili VPN. Mwingine akaja akasema achana nao Damange, kuna saa kwamba wambea hao watu wengine wapo kama wapumbavu tu, yani hawaeleweki, kila jambo kwao ni baya. Anasema mlifuata nini huku kwenye app, kama vipi wa block tu, alafu tutaobaki tupandishie tuwe tunalipia hata buku mbili mbili ili tu kufidia pengo. Sawa.
Mwingine akaja akasema dia, tunataka ya Uwoya akifanya kabisa. Kwanza kwamba hivi kuna wanao complain kwa kazi unayotufanyia dadangu. Hebu niambie ni waroge mbu hao. Anasema mimi nimeridhika. Ui, tunakupenda wewe dada. Sasa. Yeye anasema kwamba yupo tayari kuwapiga juju wote, kuwaloga wote ambao wanamlaumu dada Mange Kimambi, dada wa taifa, kwa kila ambacho anakifanya. Anasema kwa kazi ngumu unaoifanya wanakulaumu kweli. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi ujue sisi mabosi wako jamani, ila Aristote mbona hasikiki Insta jamani. Mwingine akaja akasema kwamba wasikubabaishe bwana. Anasema potezea wajinga. Kwanza utakuta ni watu wake wa karibu wanaokuja hapa kuongea utoporo. Wajinga nyie. Anasema mtu wenu. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hii nchi bwana ina watu wa ovyo sana, wanapenda kuangalia bado hao hao wanashauri. Anasema kipi kizuri kipi kibaya, wanafiki mno. Mwingine akaja akasema dada wa taifa wewe posti tu hao, kwamba hata hao wanao comment vitu visivyoeleweka, anasema kwamba waposti pia ili tuweze kuwaona tu walipie bukubuku. Mwingine akaja akasema usijali dada Mange, piga kazi, wewe ni zaidi ya mwandishi. Hii app kwa nini isingekuwa kiingilio 10,000? Huyu akaja akasema kwamba nyie Mange Kimambi ni mfanyabiashara wa ajabu sana, anatukana wateja wake jinsi ambavyo anajisikia yeye. Mwingine akaja akasema usijali Damange, piga kazi, ni zaidi ya mwandishi. Okay. Mwingine akaja akasema nyie Mange bwana, achana na hao bwana. Anasema kwamba dada, shusha zingine ili tule raha bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana, watu kuwa wanamlaumu sana kwamba bwana amefanya si poa kuposti mtu akiwa ajielewi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.